Ya usalama, mkurugenzi na watumishi wote kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuifanya katika wilaya yetu ya Mafia. Mafia tuliokuwa tunaisikia miaka hiyo si Mafia ya sasa. Mafia imesogea, imepiga hatua na inaendelea kupiga hatua kubwa zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama ambavyo nimesemwa hapo awali, niko kwenye ziara ya kupita kwenye halmashauri kusalimiana na watumishi wenzangu, lakini na kukumbushana masuala kadhaa ya kiutumishi kwa malengo ya kuboresha utendaji kazi wa kila siku. Kwa hiyo leo niko kwenye halmashauri ya Mafia ikiwa ni halmashauri ya pili, na nilitamani nianze na Mafia, lakini kutokana na mwingiliano wa majukumu, siku ambayo nilipanga nianze Mafia nikajikuta nalazimika nibaki mkoani kwa ajili ya majukumu mengine. Kwa hiyo nikaanza na Kibaha Manispaa. Kwa hiyo wakati nimefika nilitafuta halmashauri ambazo watumishi wanaonekana kama wameletwa adhabu hivi, kwa sababu nilikotoka nilikuwa na halmashauri za namna hiyo. Mtumishi akipelekwa anaanza tu kuuliza, hivi nimekosea wapi? Sasa nilipofika Pwani nikaambiwa na Mafia na watumishi wa sampuli hiyo. Kwa nikasema lazima nianze na hii halmashauri kwa ajili ya kuwakumbusha watumishi. Kila mtu ana imani yake, tusikufuru. Tunalifahamu hili neno, tusimkufuru Mungu. Mungu anagawa riziki kwa kadri anavyoona inafaa. Kwa hiyo wewe kuwepo Mafia sio dhambi, ndio riziki yako Mwenyezi Mungu alipoifanyaje, alipoipanga, na wakati wake ukiisha utajikuta unatoka Mafia unakwenda eneo lingine. Sasa wewe ukianza kulalamika ni kukufuru. Kama alivyosema Mheshimiwa DC, kuna wasomi wengi wenye uwezo mkubwa pengine kuliko sisi, lakini hawakupata hiyo fursa ya kuwatumikia Watanzania wenzao. Wewe Mungu amekujalia, alafu unaihesabu kama laana. Unamtendea haki? Tutendi haki. Na wakati unatafuta ajira ulikuwa unaomba sana, Mwenyezi Mungu nisaidie nipate hata kazi ya 400,000 ya kulipwa 400,000. Si tulikuwa tunazitafuta? Umepata, umesahau. Kwa nilitaka niwakumbushe kwa sababu najua nyinyi wote ni waumini humu wa dini mbalimbali, tusimkufuru Mungu. Badala yake tushukuru kwa baraka aliyotupa. Na wanasema kazi ni ibada. Ibada inaambatana na matendo mema. Ndio alikuwa anasema Mheshimiwa DC hapa. Inawezekana mimi maelezo yangu yanaweza yasifanane na Mheshimiwa DC, lakini ni hilo kwamba kazi ni ibada. Sasa ibada inaenda na matendo mema. Tusikubali kuharibu kazi zetu kwa maslahi binafsi. Ukitanguliza maslahi binafsi ushaharibu hiyo kazi. Lakini tukumbuke sisi watumishi wa umma, kila mtu kwa nafasi yake, tuna wajibu wa kikatiba. Mnatembea na katiba? Bahati mbaya mtembei nazo. Lakini ukiisoma katiba, sisi watumishi tunafanya kazi kwa niaba ya nani? Ya Mheshimiwa Rais. Nendeni mkasome ibara ya 35. Mtakuta hicho. Sasa wewe hivi unafanya kwa niaba ya Mheshimiwa Rais alafu haujivunii? Huenjoy kufanya kazi? Yaani unaonaje ukafanya kazi kwa bidii, kwa weledi, matokeo yakatokea, sifa zikaenda kwa Mheshimiwa Rais, wewe unajisikiaje? Sasa weka kinyume chake, hutimizi wajibu, jambo linaharibika.
Na bahati mbaya jamii haitakuhukumu wewe, inamwangalia Mheshimiwa Rais, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa niaba yake. Kwa hiyo likiharibika, lawama zinakwenda kwake. Lakini kweli Mheshimiwa Rais hajatimiza wajibu wake. Toka ameingia madarakani tumeona, Dasi ameeleza hapa, katika kipindi ambacho watumishi tumepanda madaraja kwa spidi, ni kipindi cha Mheshimiwa Samia. Mishahara imeongezeka maradufu kipindi hiki, mikopo, nyumba za watumishi, licha ya kwamba tunalia, tuna changamoto, lakini kuna nyumba za watumishi zimejengwa, si ndio jamani? Na stahiki zingine, kupanda madaraja, kulipwa stahiki za uhamisho, likizo. Kama halifanyiki, ina maana kuna katikati hapa sisi hatujatimiza wajibu. Yeye hawezi kujua Mafia huku kuna mtumishi anadai. Ndio maana DC akamsimamisha afisa utumishi, kwamba ukiona halmashauri watumishi wanalia sana na aliyepewa jukumu la kushauri na kusimamia rasilimali watu, ina maana somewhere hatimizi wajibu wake ipasavyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais hana deni, si ndio? Na Oktoba tuna na jukumu hilo tunatakiwa tulifanye sisi watumishi. Kwa hiyo kabla ya kuanza kulia, lazima ujiulize wewe katika nafasi yako umetimiza wajibu ipasavyo? Ni aibu siku ya kwanza rasi unakuja unapokelewa na changamoto. Na mimi tu Mheshimiwa DC nimekuwa mvumilivu. Ningesema tu Mheshimiwa DC ni azime yale masaa yako. Sio sawa. Mkurugenzi amepewa jukumu la kuwaongoza, lakini kila sehemu amewekwa mtaalamu wa kuu wa idara wa kusimamia maeneo yenu. Ukiona halmashauri haitembei tembei vizuri, ina maana sisi huku wakuu wa idara hatujakaa sawa sawa. Na bahati mbaya baadhi tunahisi kama tuko njiani hivi, yani wakati wote tunaondoka. Ndugu zangu, ndo tumefika. Yaani Mafia tupo na tutaendelea kuwepo. Kwa hiyo kama kuna mtu anafikiria kwamba kesho kesho kutwa nitaondoka, labda kama riski yako Mafia imeisha. Tukae kwenye nafasi zetu, tumsaidie mkurugenzi. Haileti maana mkurugenzi kila anaonyeshwa vidole halmashauri yako mapato. Nilikuwa napitia takwimu pale za mapato. Mafia ni halmashauri ya mwisho, lakini nyinyi mna potential kubwa, uchumi wa bluu, utalii. Tumeumiza vichwa ya kuja na miradi ya kimkakati. Fedha duniani huko zipo, zinasubiri tu watu wenye akili wazichukue. Lakini sasa Mheshimiwa DC, bahati mbaya sana siku hizi utaalamu uliobakia ni wa mkuu, nimepokea, mkuu nitatekeleza. Anasubiri RC ametoa nini, ndo anatembea nayo. DC kasema nini? Si hiyo sio, hatukwenda shule kwa sababu hiyo. Sasa tutakuwa hatuna tofauti na watu ambao hawakupata fursa ya kwenda kusoma zaidi. Kwa hiyo wataalamu mna kazi, lakini hata hayo mapato ambayo tunayakusanya vilivyo. Inawezekana kuna sehemu yanavuja, na mna Mheshimiwa DC ya mfuatiliaji kweli kweli.
Ndani ya siku mbili tu anaweza akabaini kuna uvujivu wa mapato mkubwa tu. Kwa hiyo wakuu wa idara simameni kwenye, atoeni hiyo thinking. Sasa wewe mkuu wa idara ndo mimi kesho kutwa tu hapo nishaongea na TAMISEMI huko wananiletea. Sasa yule unayemsimamia chini akishakusikia hivyo, yeye atakuwa na hamu ya kuendelea kukaa Mafia? Haiwezekani. Kwa hiyo wakuu wa idara nyinyi ndio wa kuitengeneza halmashauri ya Mafia. Nyinyi mmepata fursa ya kutembea nchi hii kweli? Mimi nimeshuka, yani nimeshuka tu kwenye ndege namuuliza, basi hivi ndio Mafia wanaoilalamikia watumishi ama? Na mkondo hii. Nikasema haki ya Mungu, mimi natamani yale makao makuu ya mkoa yahamie Mafia. Yaani ni sehemu nzuri, sehemu tulivu. Yaani unaingia tu nikasema kama kwa sababu unapenda utulivu. Yaani unaingia tu unakaribishwa na utulivu. Mshafika Kibaha pale manispaa, mnakuja kuja makao makuu pale. Na wengine mnatamani kwenda Dar es Salaam. Hivi zile vurugu, stress tupu. Kwa hiyo ile alivyosema Mheshimiwa DC kwamba sisi tusilie na kutaka kutoka Mafia. Sisi tulie, wilaya yetu ifunguke kwenye swala la usafiri. Na hilo linawezekana kwa mipango iliyopo. Mheshimiwa DC, jana tu nimepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rasi. Aniagiza Rasi niitie watu wa TAMISA waje watuambie tunakwama wapi usafiri Mafia. Kwa viongozi na wenyewe wanakaa wanafikiria kuifungua Mafia kwenye usafiri. Lakini ni wilaya nzuri, ina potential, yani ni sehemu nzuri ya kufanya kazi. Nyie hamjaona maeneo mabaya. Unashuka tu unakutana na lami. Shafika Muleba nyie? Nani amefika Muleba? Kyerwa huko. Eh? Mshawahi kufika? Mnaisikia sikia? Kakonko. Nyinyi mko mjini hapa kwenda Dar es Salaam nusu saa unalialia. Mimi nimeshangaa. Huku mnakutana na ngozi nyeupe tu. Kakonko unaipata wapi? Acheni kumkufuru Mungu nyinyi. Kwa hiyo wakuu wa idara, msaidieni mkurugenzi. Sisi ni viongozi. Tuwatie moyo watumishi, tuwasikilize. Yaani hakuna namna ambayo tutafanikiwa kama nguvu kazi imeumia umia huko moyoni. Na wengine ndio tunasababisha. Mtumishi anakuja pale anauliza swali tu la msingi, mpe ufafanuzi, lakini atakutana na lugha za ajabu. Nidhamu. Afisa utumishi, wewe ndio wa kutengeneza nidhamu ya halmashauri, si mtu mwingine, kwa sababu kanuni za utumishi wa umma zimeeleza kila kitu. Mtumishi anatakiwa abihevu vipi, imeeleza, haikuacha kitu. Wa kusimamia maafisa utumishi. Sasa wewe afisa utumishi unamuona mtumishi saa 6 ya mchana yuko zake baa. Sijui kama huko kuna baa. Zipo? Eh? Zipo? Ha? Mtumishi. Na wewe afisa utumishi wala huchukui hatua. Inawezekana unaenda kuungana naye. Yaani wewe mtumishi, kinachokufanya saa 6 mchana ukaitafute pombe ni nini? Unalipwa mshahara wa serikali, una nyumba ya serikali, una posho za serikali, kila kitu cha serikali. Kama Una changamoto, kwa sababu sisi ni binadamu. Badala ya kujitengenezea mazingira uonekane mtu wa ajabu, tafuta viongozi waeleze na changamoto 1 2 3, utapata ushauri. Lakini sio kwenda kujiingiza kwenye vitu ambavyo vinaharibu taswira ya utumishi wa umma. Kwa hiyo niwaombe sana, tujitahidi kulinda nidhamu. Hatuwezi kuwatumikia wananchi wa Mafia kama nidhamu yetu haiko sawa sawa, uadilifu haupo. Akikasirika unajua huyu amekasirika, unaweza ukatafuta means za kumkwepa. Ila watu ambao mara zote wanaonekana wanacheka ni watu hatari sana, si ndio? Sasa msinifanye rasi nikaonekana mtu wa hatari. Yaani mimi kazi yangu nyinyi ni kuwapa nguvu, kuwasikiliza, wapi mmekwama, mna changamoto gani. Ila sio kuja kufundishana mambo ya kubehave kwenye utumishi wa umma, kwa sababu kila mtu unapoajiliwa unapewa misingi ya utumishi wa umma. Hujakatazwa kunywa, kunywa kwa kiasi. Hujakatazwa kukopa, kopa kwa kiasi. Sasa wewe unaenda mtumishi wa umma una madeni na kadi unaenda kukabidhi, hiyo sio sawa. Kwa hiyo katika kipindi ambacho Mungu amepanga nitakuwepo Pwani, tafadhali, sababu mambo ya hovyo pia huwa sivumilii. Tujitafakari, tujisahihishe, tufanye kazi, tumheshimishe Mheshimiwa Rais. Miradi inakuja, najua mkurugenzi Daso ameeleza jiografia yetu na changamoto zake, lakini kwenye changamoto ndo mahala pa kutoka. Dar es Salaam huko kila mtu anajua. Kwa hiyo hata uwe mzuri kiasi gani huwezi kuonekana, lakini huku kwenye changamoto ni rahisi kuonekana. Kwa hiyo tumieni hiyo fursa, msibaki kulialia. Na sisi viongozi wenu tupo kwa ajili ya kuwasaidia kuhakikisha mnawatendea haki wanamafia. Tuna kazi ya kuongeza ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa DC, nyinyi ni mashuhuda, nilipewa maelekezo mahususi na Mheshimiwa Rais kwamba sijaletwa tu Pwani kuja kushangaa shangaa, licha ya mambo mengine mengi, lakini akaweka msisitizo kwenye masuala ya ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo lazima tuumize vichwa, kubuni miradi itakayotupa mapato. Na maafisa mipango, juzi juzi tu mmetoka kupigwa brush hapa, miradi ya PPP, si ndio? Si ndio asi utawala? Si lazima tutumie mapato ya halmashauri. Tuna wazo twende tukaliuze, na kuna watu wako tayari kufanya hivyo kutokana na fursa zinazopatikana kwenye mkoa wetu. Uwajibikaji na uadilifu, tufanye kazi kwa kutokupendelea, tutende haki, tuwasikilize wananchi. Kila mwezi mkurugenzi analeta taarifa, kuna vigezo anapimwa navyo. Dasi, DC, rasi, mkuu wa mkoa, msituangushe. Katika mazuri mengi tunayoyafanya, tuyaongezee spidi kwenye yale yenye changamoto, tujisahihishe. Ukiona Mheshimiwa DC anaamua sasa kutumia nguvu zake zingine, ni baada ya kuona mambo hayaendi. Si kwamba wanapenda kutumia, lakini sasa unafanyaje kama mtu haelewi? Inabidi tulazimishe.
Kwa hiyo msimfanye Mheshimiwa Petro hapa akaanza kutumia nguvu nyingine. Badilike, fanye kazi, tujitume, ndipo tutakuwa na kila sababu ya kudai. Sasa unadai wakati wewe uchangii chochote. Sasa hiyo ya kukulipa inatoka wapi? Yaani wakusanye wenzako huko, wewe usikusanye alafu udai, haiwezekani. Lazima na wewe uwe na mchango kwenye kapu la taifa. Kwa hiyo tusimamie mapato, tusiruhusu. Na wengine, mkurugenzi, najua hapo una makaimu, lakini haiondoi wajibu wako kama mtumishi. Sawa, una kaimu. Nimemwona hapa Mheshimiwa DC. Yeye ni Mheshimiwa DC wa Kisarawe. Kaletwa Mafia akaimu. Lakini unaonaje spidi yake? Eh? Kwa hiyo angekuja hapa kinyonge, mimi ni kaimu, eh? Mngemuonaje? Kwa hiyo ukaimu sio sehemu ya kujificha ushindwe kutimiza wajibu. Wajibu unabaki pale pale. Tena hiyo ni fursa ya kuonyesha uwezo wako. Wako unapewa kukaimu, umeaminiwa. Kwa hiyo wale makaimu, msaidieni mkurugenzi. Msaidieni mkurugenzi. Wenye sifa taratibu za kuwathibitisha zifanyike. Kama sifa imepungua kidogo, ndo sasa na wewe tafuta kuongeza hiyo sifa. Kama umekaimu miaka miwili, miaka mitatu, ina maana uwezo upo. Inawezekana unakosa tu vigezo fulani fulani labda vya kielimu, mambo ya madaraja haya, ndio pa kuyatafuta sasa. Sawa ndugu zangu? Msikae kinyonge kwamba mimi ni kaimu. Unakuja kulia kwa rasi, mimi niondoe niondoe. Na mtamlaumu bure mkurugenzi. Hapitishi barua za uhamisho, vaa viatu vyake. Yaani ungekuwa wewe ungefanyaje? Maana ana barua za watumishi kama 60 hivi. Wanataka kuhama. Wewe ndio mkurugenzi, unazipitisha 60 zote? Na humo ndani kuna wakuu wa idara ndio wao unawaita makaimu. Kwa hiyo msimlaumu, mazingira yanamlazimisha. Sasa nikikutoa wewe, hizi kazi anaenda kufanya nani? Na wewe unataka kuhama, uwe karibu. Na wakija pale mkoani anakuambia tu, unajua mkuu, mimi nauguliwa na mama na baba.
Bibi.
Ehe, anataja wale ndugu zangu. Sisi wote tuna wazazi. Mungu aliotujalia mpaka sasa tuna wazazi. Ukishafika miaka 60, kwa sababu kama una miaka 30, mzazi ana miaka mingapi? Si karibu 50 na plus huko, si ndio? Kuna magonjwa nyemelezi yanakuwepo. Kwa hiyo kuumwa mara kwa mara inafanyaje? Inatokea. Kwa hiyo ni kumtengenezea mazingira awe anapata huduma nzuri na anapata chakula kizuri. Lakini sasa ndio hiyo watumishi wanasema nenda kumuuguza mama wewe. Mimi nawaulizaga hivi, kwa mfano sasa ndio mheshimiwa hapo, wewe ni mkuu wa idara au mtumishi tu, hebu jalia sasa Mheshimiwa Rais kakufungulia milango, katibu tawala sijui wilaya gani, unafanyaje? Unaenda kumwambia Mheshimiwa Rais, nashukuru sana, sasa kule ulikonipeleka nitakuwa mbali na mzazi wangu anaugua. Utafanya hivyo? Ha? Huwezi. Sasa unapokuwa katika nafasi ya utumishi wa kawaida, kwa nini ndio unaitanguliza inakuwa kinga? Na bahati mbaya tunauguliwa wote tunaokaa huku. Nilikuwa Tanga. Changamoto ambazo zilizo nje ya uwezo wenu zinafahamika na serikali inafanya jitihada za kuhakikisha mnapata usafiri wa uhakika, Nilikuwa namuuliza mkurugenzi hapa, hivi nyie hamjapima pima viwanja? Tunaweza tukajenga huku eh? Au nyinyi mnataka mkajenge Dar es Salaam eh? Yaani kuna siku ukitoka Mafia utakuja kujuta, niliwahi kufanya kazi kule, da, ningejua. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tutapata muda wa kuja mara kwa mara. Nimemwahidi katibu tawala wa wilaya kwamba Mafia itakuwa ni sehemu yangu ya kupumzikia. Nafanya kazi Kibaha, nakuja kupumzika Mafia. Sasa nikija, si ndo tunaonana, tunasikilizana huku, tunasikiliza kero, changamoto zilizopo, tunatafakari kwa pamoja. Naamini baada ya muda mfupi, Mheshimiwa DC, hautasikia mtumishi anayetaka.